Naiona chungu kwa sababu sina kitu cha raha ambacho ninachokipata. Raha ya dunia, uwe na mke, uwe na watoto, uwe na familia. Sasa vitu vyote hivyo mimi ninavikosa kwa sababu ya madawa tu. Na madawa yamenikamata. Kwa kweli dunia sioni nzuri, ila tu kwamba heri ya yote namwachia Mungu mwenyewe ndo anaelewa. Baadhi ya ndugu vile vile wananitenga, angalau hawanambii, lakini mimi mwenyewe tu naona kabisa kama hapa kuna hisia za kutengwa kiaina.
Ni mishale kama ya saa 7 hivi, jua ni kali sana kiukweli, na niko katikati ya jiji la Dar es Salaam hapa. Nazungumzia maeneo ya Jangwani. Pale kuna club kubwa kabisa ya mahasimu wa wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba. Makao makuu yao ni pale tu jirani, na hapa niko karibu na ofisi za haya magari ya kwenda mwendo kasi haya. Ofisi zao ziko hapa, na kama unaona yanapita pita kwa wingi, yakitokea Kariakoo yanakwenda Kimara, yanakwenda sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Lengo langu la kunifikisha katikati ya jiji na jua hili ni kuja kuzungumza na ndugu zangu. Nikisema ndugu zangu nafikiri wote mnaelewa na maanisha kina nani. Ndugu zangu wale ambao mimi ninafanya nao kazi siku zote, nikimaanisha waraibu wa dawa za kulevya. Na kwa bahati njema kabisa sijazunguka sana, nikapata nafasi ya kukutana na ndugu yangu mmoja, brother yangu mmoja. Utapata nafasi ya kumsikiliza. Usiinuke, we keti hapo na uweze kuona basi mazungumzo yetu na huyu kaka yalikuwa yanahusu nini. Kama mnavyofahamu mimi naitwa Pili Misana, basi twende pamoja uweze kujifunza na mimi. Waite na wengine kama bado hawajapata nafasi ya kutazama Sober House TV. Huwa unakusanya nini wewe kwenye hivyo viroba? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakusanya machupa, wengine wanakusanya scraper, wengine wanakusanya kopa waya. Wewe unakusanya nini?
Mimi nakusanya machupa, nakusanya kuni kama unavyoona kuna vikuni kidogo, nakusanya na scraper za chuma.
Kuni unakwenda kuwauzia kina nani?
Kuni nawauzia Waha, wauza kahawa na mama ntilie wauza miogo, mama lishe ndio huwa nawauzia kuni.
Sawa sawa. Kwa hiyo kukutana na mti barabarani wewe dili.
Mimi nabeba.
Sawa sawa. Kwa sasa kwa hapa kwenu Pwani, Mlandizi. Kwa hiyo baada ya shughuli wewe unakwenda Mlandizi?
Hapana, mimi baada ya shughuli bwana huwa ninajificha tu katika vibaraza vya majirani kwa sababu nyumba yetu nyingine ilikuwa iko hapa Jangwani, lakini baada ya mambo ya mafuriko ile nyumba ilikombwa na mafuriko.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa mna eneo hapa Jangwani.
Tulikuwa tuna eneo mafuriko ya mwaka 2011.
Mafuriko ya mwaka gani? Alikuwa anaishi nani hapo Jangwani?
Hapo nilikuwa niko mimi na familia yangu na wazee wangu wote wawili walikuwepo.
Mlifanikiwa kuokoa chochote baada ya mafuriko?
Hatujafanikiwa kuokoa chochote na nyumba yenyewe ilikombwa yote na maji na vitu vyote.
I say, lakini hakuna aliyeumia.
Hakuna aliumia wala aliyofariki.
Sasa baada ya nyumba kukombwa familia ilielekea wapi?
Familia hii baadhi ya mama na mzee wao walienda Mlandizi kule Kibaha. Dada yangu mwingine aliolewa akawa anaishi na mume wake hapa Kagera na mpaka hivi sasa anaishi Kagera. Mimi ndo mpayapaya nalala katika vibaraza vya majirani.
Kwa hiyo wewe ndio unaishi katika vibaraza. Wewe una familia?
Mimi sina familia, sina mke, sina mtoto.
Kwa hiyo huna mke, huna mtoto. Kwa hiyo Mlandizi yuko baba na mama.
Baba na mama wameshafariki tayari.
Mwaka gani?
Mama alifariki 2012, baba akafariki 2016.
Pole sana. Pole mno. Kwa hiyo uko wewe na ndugu zako tu wengine.
Niko mimi na ndugu yangu ambaye huyo ni dada yangu na wengine kaka zangu ambao mimi nilikuwa nawafuata nao wamefariki vile vile.
Wewe una umri gani?
Mimi na umri wa miaka 45.
45. Mbona unachelewa sana kupata familia ndugu yangu? 45 ni miaka mingi. Hautamani kuona wenzako wana vitoto?
Natamani dada yangu usema tatizo dada yangu madawa nimeanza katika umri mdogo sana.
Nini kinakushinda bwana? Pole, umeanza ukiwa na umri gani?
Nimeanza nikiwa na umri wa miaka 19.
Kwa ujana wako wote wewe umeulia kwenye madawa.
Yaani nusu ya maisha yangu naweza nikasema nimelia katika madawa.
Yeah, kwa sababu umeanza ukiwa na miaka 19, sasa hizi una miaka 45. Maana yake una miaka mingi, una miaka karibu 26 wewe kwenye madawa.
Navuta. Ndio navuta.
Kwa hiyo hata ile hamu ya wewe kuwa na mke, kuwa na watoto haipo.
Inakuwa ngumu sana dada.
Ina maana unataka kuniambia hakuna muda ambao unakaa unafikiria unatamani na wewe kuwa na mtoto?
Muda upo huwa nakaa nafikiria kuwa na mtoto, kuwa na mke, lakini sasa madawa yameshanikamata na yamenizidi nguvu. Sina nguvu nayo.
Wakati wazee wetu wapo kabla hawajafariki hawakuwa wanakusumbua? Kwa sababu najua wazee huwa wanasumbua. Wewe vipi, utaoa lini?
Kweli wamenisumbua sana, yani wamenisumbua sana kuhusu hilo. Lakini ilishindikana kwa kweli, lakini walinisumbua.
Sasa brother yangu, tusogee hivi tuegemee kidogo bwana. Wakati huo wa miaka hiyo, wakati una miaka 19, wakati unaanza madawa, ulijifunzia wapi? Ilikuwa ni eneo gani kama unakumbuka?
Tulikuwa tunaishi maeneo haya kwa sababu sisi tulikuwa tumetokea kule gerezani mtaa wa Kiungani. Mama ndo akawahi kujenga hapa mwaka 93 mpaka 96 tukahamia hapa Jangwani. Baada ya kuhamia hapa Jangwani, kuna rafiki yangu mmoja nikakutana naye ambaye anaitwa Mkilwa. Mimi na huyu tulikuwa walevi wa pombe, tunakunywa sana pombe. Lakini ikafika kipindi, ikafikia mwezi wa Ramadhani. Ilipofika mwezi wa Ramadhani, mimi na rafiki yangu tukashauriana kwamba bwana, pombe haifai kwa sababu tukulewa pombe tutakuwa tunayumba barabarani. Kwa hiyo tuache pombe tuingie katika utumiaji wa madawa, madawa yatakuwa hawezi kutuyumbisha. Hapo ndo tulipoanza kuingia katika madawa, mimi na rafiki yangu Mkilwa.
Nani alomshawishi mwenzie kati yako wewe na Mkilwa?
Yeye ndo alinishawishi mimi kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshaanza kutumia.
Ah, yeye alikuwa ameshaanza kuvuta. Kwa kukwambia huu mwezi wa Ramadhani tukinywa pombe tutaonekana tunayumba. Tukivuta unga tutaonekana tu tumefunga na saumu zetu kawaida.
Ndio. Hivyo ndo ilivyokuwa.
Ulilipokeaje ndugu yangu?
Kwa sababu nilikuwa ni swala ambalo nilikuwa silielewi na sijalielewa. Mimi nikalipokea vizuri tu, nikaona huyu rafiki yangu anachokisema ni kweli. Kumbe nilikuwa ninapotea.
Siku ya kwanza ilikuwaje ulivyotumia madawa? Ile siku ya kwanza unachukua unga unaweka mdomoni kwako. Kwa sababu ulikuwa umeshawahi kuvuta hata sigara,
Sigara nilikuwa ninavuta na bangi nilikuwa navuta.
bangi. Kwa hiyo ilikuwaje siku ya kwanza kuingiza unga kwenye mdomo wako?
Kwa ile siku ya kwanza kwa kweli sikuelewa chochote. Ilichukua takriban kama mwezi hivi. Nilikuwa ninatumia tu lakini nilikuwa sihisi chochote. Ila baada ya kupita kama mwezi hivi ndo kuna vitu nikawa ninavihisi nikikosa kupata yale madawa, kuna tabu fulani nahisi naipata ndani ya mwili wangu.
Ipi hiyo?
Yaani mwili unanyong'onyea, kutembea siwezi, na kuwa kama mgonjwa si mgonjwa, kula siwezi, mpaka nipate ile nitumie ndo nakuta vitu vyote vile naweza kuvifanya.
Mkilwa yuko wapi alokuingiza kwenye hili jinamizi?
Yaani kwa masikitiko makubwa dadangu, rafiki yangu ameshafariki, ametangulia.
Alifariki na unga au alifariki na nini? Ilikuwaje?
Amefariki kwa mipango hii ya madawa.
Alijioverdose.
Alijoverdose, amefarikia kwa Mbeya huko.
Alikuwa ni mtu wa Mbeya. I say, hawa watu wapo bwana. Hawa watu ambao wanakuwa wanashawishi wenzao waingie kwenye hili jinamizi wapo. Anakwambia bwana we ingia huku, hii ndo starehe, utanini, lakini kumbe tayari yeye ameshakuwa na ameona ni shida na ameona kwamba ni ngumu kujitoa huku, anaona hebu ngoja nimchukue na huyu nimuingize ili tuwe wengi. Wenyewe anakuambia kifo cha wengi ni yani kifo cha wengi inakuwa ni sherehe.
Sherehe ya kunguru.
Kwa hiyo wewe waliingizwa na Mkilwa. Wewe umeingiza watu wangapi kwenye madawa?
Kwa kweli dadangu, kwa mimi ile tabu nilokuwa nimeiona na kuipata, kumuingiza mtu mwingine katika ile kundi, mimi naona dhambi kubwa sana, na katika nafsi yangu hamna kitu kama hiyo.
Mkilwa alikuingiza kwenye madawa, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Lengo ni msionekane mnayumba. Ramadhani ikaisha. Na Ramadhani ikaisha, mkufanikiwa kweli, mlifanikiwa mkuonekana mnayumba. Sasa madhara yake mpaka leo Ramadhani haijaisha.
Ni kweli kabisa, na nateseka mpaka hivi leo sana, na nateseka mpaka hivi leo hii.
Na Ramadhani nyingine kesho kutwa.
Nateseka mpaka
Ulikuwa unajificha pombe usionekane umekunywa pombe, lakini leo hebu niambie unajionaje wewe mbele ya jamii?
mbele ya jamii. Kwa kweli dadangu, sijioni vizuri, sijioni vizuri. Yaani naona jamii inanitenga na baadhi ya ndugu vile vile wananitenga, angalau hawanambii, lakini mimi mwenyewe tu naona kabisa kama hapa kuna hisia za kutengwa kiaina. Yaani hilo ndio jambo ambalo napambana nalo.
Du, I say. Ulifanikiwa kuwazika hawa wazee?
Wazee nilifanikiwa kuwazika wote wawili. Baba nilifanikiwa kumzika, baba tumemzikia kule kule Mlandizi, na mama tulimzikia hapa hapa Kisutu. Bwana.
Nashukuru kwa hilo.
Aisee, ndugu yangu, yani nikupe pole. Rafiki akakuvalisha mkenge, akakuingiza kwenye mkenge. Matokeo yake leo hii wewe dunia unaionaje? Hebu wewe niambie jinsi ambavyo unajua kila mtu anaiona ambavyo anaiona dunia, eh? Wewe dunia unaitazamaje?
Kwa kweli dunia naiona chungu kwa sababu sina kitu cha raha ambacho ninachokipata. Raha ya dunia uwe na mke, uwe na watoto, uwe na familia. Sasa vitu vyote hivyo mimi ninavikosa kwa sababu ya madawa tu. Na madawa yamenikamata. Kwa kweli dunia sioni nzuri, ila tu kwamba heri ya yote namwachia Mungu mwenyewe ndo anaelewa.
Vichapo gani ushakutana navyo? Kwa sababu hebu niambie, yani wewe una miaka mingi, maana yake ushakutana na mengi. Hebu niambie wewe kichapo gani ambacho umeshakutana nacho bwana? Unaniambia dada yangu bwana, mimi kwa kichapo hiki bwana, yani najuta.
Vichapo kwa kweli nimekutana navyo vingi sana, ila kuna kichapo kimoja ndio sikisahau. Iko kichapo tulikutana nacho gerezani kule kule, mimi na rafiki yangu mmoja ambao tukiwa tupo katika utumiaji wa madawa, tulishusha tairi spare ya Fuso. Baada ya kushusha tairi spare ya Fuso ile, wenyewe wale wakashtuliwa mbele kwamba bwana mnaibiwa. Wale jamaa wakasimamisha gari, walivyosimamisha gari wakaanza kutukimbiza. Wakati wanatukimbiza mimi ndo nilikuwa na ile tairi na naipeleka. Kwa hiyo yule mwenzangu akakimbia, wale jamaa wenye tairi wakanivamia mimi, kile kipigo nikakipokea mimi. Kwa kweli nilipigwa sintosahau, na kilichonisaidia ni kwamba ninajulikana katika ile mitaa. Kwa hiyo walitokea watoto wa kiuni wenzangu kama 15 hivi, wakaja wakaniondoa katika ile grupu la watu ambao walikuwa wananipiga, wakaniokoa mimi wakanitoa.
Kwa hiyo bila hivyo sasa hizi tunazungumza mengine.
Sana ningekuwa marehemu hivyo, iko sikisahau.
Aisee, pole sana. Pole mno yani. Serikali inatoa tiba kwa watu kama wewe. Watu binafsi wanatoa tiba. Ulishawahi kufuatilia tiba?
Kwa upande wa serikali bado sijawahi kufuatilia. Sema kwa upande wa watu binafsi nilishawahi kufuatilia, nilishawahi kukaa soba ya jamaa mmoja kwa Pugu mwaka 2017.
Ikawaje?
Nilifanikiwa pale kukaa miezi mitatu. Nililipiwa na rafiki tu ambaye nilisoma naye shule. Yule rafiki baada ya kusoma naye shule, nilivyokutana naye roho ya huruma ilimuingia kwa sababu sober house hivi. Nikakaa pale miezi mitatu. Nilipotoka pale kwa kweli nilikuwa vizuri. Sema kuna changamoto zingine ambazo nimepambana nazo huku nje, kwa hiyo nikashindwa kustiki. Changamoto nilizokutana nazo ni katika maisha, yani kukosa kazi, kutokuwa na kazi. Nimetoka najikuta bado naokota machupa, nimejikuta bado nipo katika mazingira ni maisha yale yale.
Lakini pia hukumaliza program. Program ni miezi 6. Wewe ulikaa miezi mitatu, miezi mitatu haitoshi kabisa.
Inawezekana sawa sawa, inawezekana labda ni moja baadhi labda sababu.
Yani ya program ni miezi 6. Kwa hiyo ukikaa miezi mitatu bado wewe umevuta unga miaka 26 alafu uje ukae miezi mitatu, miezi mitatu haikutoshi kitu.
Ni kweli, lakini sasa hata hivyo naye kwa sababu ni jambo ambalo mimi nilikuwa nimesaidiwa, na kama nilivyokuambia dada, ilikuwa ni mambo ya pesa. Kwa hiyo rafiki yangu ilikuwa uwezo wake umeishia pale. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani nimlazimishe kwamba bwana programu inasema miezi 6, kwa hiyo nilipie. Ilikuwa ngumu katika maisha.
Rais wetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka 2 toka kuingia kwenye urais wake. Sasa mimi kama mwanamke mwenzangu yule mama na anachapa kazi, nikisema kwa kutimiza kwake miaka 2 na wewe nikupe nafasi ya kwenda kwenye sober house kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, uko tayari?
Mimi niko tayari dadangu, na huo msaada nilikuwa ninauomba utokee wakati wowote, siku yoyote. Kwa hiyo kama litatokea hilo jambo, mimi niko tayari na nitamshukuru Mungu.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwako. Umesema unatamani kuwa na familia, unatamani kuoa. Ukiachana na dawa za kulevya, unatamani kuwa na familia, unatamani kuoa?
Ya nikiachana na madawa ya kulevya na nikawezeshwa, nikajua kwamba hapa ninaweza kuihozi familia. Mimi natamani kuwa na familia.
Utaenda kuoa wapi? Mlandizi au hapa mjini?
Mimi natamani kuoa kwetu Mlandizi.
Kwa nini mbaguzi sasa bana? Mbona kuna sehemu tu nyingi za kuoa? Kwa nini unabagua kwenu tu?
Ni kweli sema kuna wale watu ambao uliishi nao toka ujana, kuna visichana visichana vile ambao nilikuwa navyo vile, vile ndio natamani kuwa nao.
Sasa ishaolewa hivyo.
Wapo wengine bado, wapo wengine.
Wewe una miaka 45 leo hii, mwanamke miaka 45 si mtu mzima huyo?
Ni kweli unavyosema, lakini vile vile hiyo kukutana wanawake visichana nao ni changamoto. Afadhali kukutana nao watu wazima.
Una ushauri gani kwa vijana wa nchi hii ambao bado hawajaanza kuingia kwenye dawa, ambao bado hawajaingia kwenye dawa za kulevya?
Mimi bwana nawashauri vijana wenzangu waliokuwa bado hawajaingia katika janga hili wasiingie. Kwa kweli ni janga la kitaifa. Serikali inapambana, watu ni la kimataifa.
La kimataifa.
Serikali inapambana, watu binafsi wanapambana, lakini bado mtihani upo. Kwa hiyo mimi nashauri vijana wenzangu wasiguse kabisa katika janga hili. Hili ni janga zito tena zito sana tena.
Zito.
Kwa hiyo vijana wenzangu wasitamani kabisa, sisi tunataabika wala hatupati raha
Kuna mtu mmoja ashasema usidandie shari.
sana tena. Hii ni shari na kweli usidandie shari kweli.
Eh? Bwana, mimi nikushukuru. Nikushukuru kwa muda wako. Kwanza nikushukuru kwa kufunguka mambo mengi, lakini naamini siku ukikaa sawa, ukipata msaada, mimi naona una mvi kibao. Sasa sijui hizi mvi miaka 45 mvi zimejaa kichwa, au unafikiri sana wewe?
Hizi mvi bwana ni za ukoo bwana. Mimi bado sijafikia umri wa kuwa na mvi kama hivi.
Ila hata mimi ninazo bwana, nisinani wigi tu ili linanistiri, nikutolea wigi hapa mwenyewe utashangaa. Bwana, nikushukuru sana kwa muda wako. Mimi na imani wa Tanzania watakuona wakati mwingine ukiwa uko vizuri. Yaani ukiwa uko sawa. Na hata rais wetu ataona yes, huyu kijana yes yuko vizuri. Au sio bwana? Bwana, mimi niwashukuru kwa time yenu. Ndugu yetu ndo huyu hapa. Nawapa kama miezi miwili mitatu hivi nitakuja niwaletee tena interview yake akiwa yuko vizuri. Mimi naamini atakuwa sio huyu. Kutokea hapa Jangwani, vurumai kama zote hapa. Mimi sina la ziada, niwashukuru tena kwa muda wenu, lakini pia niwashukuru kwa kuendelea kufuatilia hii Sober House TV, lakini pia kwa wale ambao mna share na watu wengine ili waweze kujifunza. Jamani, tunatakiwa tushirikiane mimi na wewe kuweza kuokoa vijana wa nchi hii. Mimi peke yangu siwezi, rais peke yake hawezi, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti madawa za kulevya peke yake hawezi. Bila mimi na wewe kushirikiana, basi tutakuwa hatusogei, lakini kama kunakuwa kuna ushirikiano wenu, basi tutakuwa tunasogea na kupiga hatua kubwa kubwa. Hii elimu unaoipata hapa huwezi kuipata sehemu yoyote, kama nilivyowaambia toka mwanzo. Mimi naitwa Pili Misana, tukutane wakati mwingine, nawapenda sana. Sober House TV, say no to drugs. Tumeanza mapambano, hatupoi tena. Asante. Nyuma ya kamera yuko mdogo wangu Gamba, ndiye ambaye anasababisha hizi vurumai zote. Namshukuru sana, asanteni.